Mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ogembo, kaunti ya Kisii, baada ya kupatikana akihusika udanganyifu kwenye mtihani wa KCSE unaoendelea. Haya yanajiri huku wanafunzi 16 wa shule ya wavulana ya Oloolaiser wakikamatwa baada ya kuzua vurumai kwa madai kwamba walinyimwa nafasi ya kushiriki udanganyifu. Ben Kirui na mkusanyiko wa matukio siku 5 baada ya mtihani wa KCSE kuanza.
Siku ya tano baada ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE kung'oa nanga, visa mbalimbali vya udanganyifu vimeripotiwa huku zaidi ya wanafunzi 20 wakikamatwa na kuzuiliwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani. Katika kaunti ya Kisii, mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Maseno anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ogembo baada ya kunaswa akifanya mtihani huo wa KCSE. Mwanafunzi huyo Davis Ongiri anadaiwa kujiandikisha kwa mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya Nyansakia licha ya kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Ongiri alifikishwa mbele ya hakimu Nafula Magoha lakini hakujibu mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba muda wa siku 5 zaidi kufanya uchunguzi. Anatarajiwa kusalia rumande hadi tarehe 19 mwezi huu atakapofikishwa kizimbani kujibu mashtaka. Katika kaunti ya Malindi, jumla ya wanafunzi 157 wa shule ya upili ya Brightways wamekosa kufanya mtihani wa kemia kufuatia ukosefu wa vifaa vya somo hilo katika maabara ya shule hiyo. Baada ya kuhangaika kwa zaidi ya saa 6, wanafunzi hao walilazimika kuhamishiwa shule ya upili ya Barani ili kuanza mtihani huo. Ni hali ambayo ilizua wasiwasi miongoni mwa wasimamizi wa mitihani na kupelekea kukamatwa kwa wakurugenzi wawili wa shule hiyo. Wakurugenzi hao Ibrahim Komora pamoja na Oscar Mirembe wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi. Hayo yanajiri huku wanafunzi 19 wa shule ya wavulana ya Oloolaiser katika kaunti ya Kajiado wakikamatwa jana usiku baada ya kuzua rabsha wakitaka kutatiza mitihani ya KCSE. 19 hao wanadaiwa kutaka kupewa nafasi ya udanganyifu, jambo ambalo liliwatia mori na kuzua vurumai. Wanafunzi hao wameandikisha taarifa na kuachiliwa huku wakisubiri kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na mitihani iliyosalia. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.